إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلامه ورحمته وبركاته عليه وعلى آله وصحبه وعلينا معه وعلى جميع المسلمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Nimefurahi kupata nafasi kama wenzangu kuweza kukumbushana na kuelezana na pia kufahamishana baadhi ya mambo, ingawa naona wivu sana. Mashekhe wenzangu wameachiwa wakati wa afya nzuri, wamezungumza, lakini mimi nimechukuliwa, nimekwenda shibishwa, nalishwa, nafanyaje, nimekuja hapa pumzi juu juu. Niombeeni, mimi ndio nataka dua sasa, niombeeni niweze kwa sababu tumekuja. Wana complain upande wa wasikie, wanasema wasikie upande. Nilijaribu kutaka kujua nimetakwa nizungumze nini, lakini niliambiwa nizungumze chochote nitakachokiona chafaa, kwa sababu tumekuja kufungua chuo, kuja kufungua markazi yetu hii. Nikaona wacha nigusie gusie kidogo mambo yatakayohusiana na umuhimu wa ilmu katika maisha yetu. Kwa hivi nitajaribu jaribu sana kuona kwamba twafaidika kwa yale ambayo tutazungumza. Mwenyezi Mungu asema kwa wale wanafunzi ambao wanadhibiti hizi katika surati 7, sura ya 36 aya ya 6, Mwenyezi Mungu anatupa habari hii. Wayara alladhina utul ilma, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Wayara alladhina utul ilma alladhi unzila ilayka min rabbika huwal haqq, wale ambao wamepewa ilmu ndio wanaoona hili lililoteremshwa na Mwenyezi Mungu ambao ni Qur'ani na dini ya Kiislamu ndilo lenye ukweli na udhibiti wa hakika. Wayahdi ila siratil aziz alhamid, na wale waliopewa ilmu ndio wanaotambua kwamba dini hii, Qur'ani hii inawaongoza watu kwenda katika njia iliyo thabiti ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwenye sifa zote. Kama arsalna fikum rasulan minkum, ni kama ambavyo tumewafanya kuwatumia mitume waliotokana na nyinyi wenyewe wanadamu wenzenu. Yatlu alaikum ayatina, Mitume hawa watakuja kuwasomea zile aya tulizowatuma kuwaletea. Wayuzakikum, kwa sababu ya usomaji wa aya hizo na kuzifahamu, yuzakikum, wataweza kuwasafisha, kuwafanya watu safi, waadilifu, watu wa imani, watu wa kheri, watu makarimu, watu wavumilivu na watu wa natija za kheri mbalimbali. Wayuallimukumul kitaba, wayuallimukumul kitaba, mtume huyu au mitume hawa, mtume huyu awafundishe nyinyi kitabu cha Mwenyezi Mungu, wal hikmata, na ilmu mbalimbali, wayuallimukum ma lam takunu ta'lamun, na muweze kufundishwa na mtume yale ambao hamkuwa mkiyajua katika kheri za maisha yenu. Kwa hivi katika jambo kubwa ambalo limefanyika katika history ya Mombasa, katika mambo mazito ambayo mumeweza kufanya katika tarehe ya mji huu ni kusimamisha hiki chuo. Nimepata habari mimi kutoka mwanzo wa ardhi hii kupatikana mpaka ardhi hii imefanyiwa mashauri mbalimbali mpaka ikatokea kwamba kijengwe chuo hiki sijawahi kuja kukiona. Kwa mara ya kwanza nikifikiria itakuwa ni kama chuo la Buda chetu vile tulivyozoea, lakini alhamdulillah hii ni markaz. Na katika jambo ambalo limenipa moyo ni kwamba wenyewe wanawake walio wazazi wa watoto watakaosoma hapa ndio waliosimama kwa juhudi ngumu na nzito, wakajinyima bangili zao. Wallahi sijaona, nimesoma, nimesikia kina mwana Aisha, kina Umu Salama, kina mwana wametoa dhahabu, wametoa, lakini kuiona hata sijawahi kuota kuona wanawake wa Kiislamu katika mji wetu huu wanaweza kutoa bangili zao, wakatoa pesa za asimini zao, wakatoa pesa za manukato yao, wakatoa pesa za chakula cha watoto wao kwa sababu ya kulichangia jengo hili. Mwenyezi Mungu ndiye atakayewapa atakacho mtakachostahiki. Tungawa twaomba, ingawa twasema, ingawa tumefurahi, lakini furaha za Mwenyezi Mungu ni kubwa kuliko mambo yoyote yale ambayo yangefikiriwa. Mwenyezi Mungu kila aliyetoa chake, hata kama ni thumni, Mwenyezi Mungu atairudisha kwa kheri badali yake. Mwenyezi Mungu ataileta kwa mafanikio badali yake. Kuweza kutoa shilingi moja hapa tukaweza kuondoa ujinga. Hatukuchangia jumba la harusi, hatukuchangia jumba la sherehe za aina yoyote. Tumechangia chuo cha ilmu ambacho ikiwa mamama ni idadi hii, nikikisia tu kila mama hapa mmoja ana watoto watatu, ni umma mngapi utakaokwenda kunufaisha katika maisha? Tumezorota sana kwa sababu mara nyingi katika history tutokayo nyuma, wanawake hawakuwa wakishughulikia mambo ya ilmu. Akishashika mtoto wake kumpeleka chuoni, mambo yankwisha. Lakini ikiwa mumeweza kufahamu, ikiwa mumeweza kuelewa kwamba mji huu na ulimwengu kwa jumla wataka kuokolewa, tumepata dhiki nyingi juu ya watoto wetu, tumepata dhiki nyingi juu ya kutoka katika nidhamu kwa kizazi chetu, tumepata dhiki nyingi juu ya kunyanyaswa kwa wana wetu. Mukaona msingi utakaoweza kutuokoa, jahazi utakaoweza kutuvusha katika jaka moyo hili ni ilmu. Mwenyezi Mungu awajaze kheri nyingi zisizokuwa na mpaka inshallah. Mwenyezi Mungu asema katika Qur'an kwamba Alladhina atainahumul kitaba, wale ambao tumewapa kitabu, yatlunahu haqqa tilawatihi. Ni muhimu sana hii aya kufahamika. Mwenyezi Mungu asema katika surat Al-Baqara aya ya 121, murudi kwenda kuiangalia vile vile. Habari iliyoko ni hii: alladhina atainahumul kitaba, wale watu ambao tumewapa Qur'ani, yatlunahu, wakaweza kuisoma na kuifuata. Si kwamba si hatukusoma Qur'ani, wengi wetu tumesoma Qur'ani, tumepitia majumba ya kusoma Qur'ani, tumepitia vyuo mbalimbali vya kusoma Qur'ani, lakini ilikuwa ni kusoma tu. Kuifuata Qur'ani haikuwa ni misingi iliyokita katika majumba yetu. Kwa hivi ikiwa tutakuwa na azma ya kuisoma Qur'ani na kuifuata, ndipo pakapatikana umuhimu wa kupatikana jengo ambalo litatufundisha maana ya Qur'ani, itatufundisha ufuasi wa Qur'ani, itatufundisha utaratibu wa kuweza kuishi maisha ya Kiqur'ani. Ikiwa jengo hili kwa nia safi, kwa ikhlasi zetu tumetoa chetu kuweza kulisimamisha, ni kwamba tumeanza kufahamu na kuelewa kwamba kwahitajika kuisoma Qur'ani na kuifuata. Qur'ani iliyokuwa majumbani, Qur'ani iliyokuwa imefanyishwa kazi isiyokuwa zake. Chukula Qur'ani zikafungwa juu ya mwamba, zitahifadhi majumba. Ikuchukuliwa Qur'ani zikatiwa mifukoni, zikachukuliwa Qur'ani. La, alladhina atainahumul kitaba, wale ambao tumewapa hii Qur'ani, yatlunahu. Tilawa kwa lugha ya Kiarabu ni kusoma na kufuata kabisa. Tumekuwa na matatizo mengi sana ya kuisoma Qur'ani bila ya kuifuata. Twaweza kuhifadhi, twaweza kuijua, twaweza lakini ni juu juu tu. Muulize mwanamke yoyote wewe, yoyote, aya zako za Qur'ani za kuchagua mume ni ipi na ipi? Tutapata complain sisi, upata kesi tu, anifanya hivi, anifanya hivi, anifanya hivi, anifanya hivi. Kabla hajakufanya hivi, Qur'ani ilikuambia uchague A, B, C, D, ulipitia? Ha? Uiache Qur'ani katika kuchagua akufaae, uichukue Qur'ani kwa ruqya baada ushagongwa. Sasa haya ndiyo matatizo ambayo tumepata katika maisha na ni katika kila jambo. Muulize mwanamke wa Kiislamu, Qur'ani imekwambia nini kutoka hapa mpaka pale, utembee vipi? Kutembea kutembea tu, kutembea kuna kutembea vipi? La, wala tamshi fil ardi mara wa ibadu rrahmani alladhina yamshuna ala al-ardi haunan. Kuna utaratibu wa kutembea Kiislamu, kuna utaratibu wa kula Kiislamu, kuna utaratibu wa kupika Kiislamu, kuna utaratibu wa kila jambo katika Uislamu. Lakini mara nyingi sasa hivi tunafikiwa na Ramadhani. Sasa hivi Ramadhani iko wapi? Iko mlangoni. Watatoka hasa wanawake wa Kiislamu, wataichefua vibaya sana Ramadhani. Ukiwaambia wanaruka, watapikia waume chekundu na cha grini na cha bluu, wanwe maziwa, wanwe milki, wanwe tii, wanwe hivi, kuna na bembe juu. Umlishe mtu mpaka iwe adui yake ni swala. Mkitupikia tutakula, hatujaviona. Mimi nina sukari hapa sasa hivi, nimejikaza tangu asubuhi, najikontrol control, lakini nimepata njaa, nimeweza juu kuna biriani, nimefumka mpaka ngija nikishtuka, hii haikufai, nishafura tumbo. Hivi ndivyo mtakavyofanya, kwa sababu Ramadhani itafungwa bila ya ilmu. Ndivyo mtakavyofanya, kila mwenye chake. Na moja Nairobi sasa hivi, bibi moja ameagizia nazi 300, nazi 300.
Amewambia aliyowaagizia, sikizeni, muzilete taratibu taratibu. Nazimia kwanza, nafikiri gunia lishapita hivi, lishakwenda gunia, msiniletee zote, zitapasuka. Kumbe ajua tabia ya nazi. Kwa hivi nileteani gunia la kwanza, ikifika kumi la hivi gunia la pili lije, msinifanye nikakosa nazi. Vivi mtu ambaye wakati wa kuambiwa kula hukuagizia hata nazi mbili, wakati wa kuambiwa funga wataka nazi 300. Nazi 300 zikitiwa ndani ya tumbo, kuna cha tarawih hapa kweli? Nazi 300 zikikunwa mpaka zikimalizika, kuna cha kiamu laili kweli? Hamna. Utapiga wewe magharibi, utapiga, umpigishe na mumeo, washindilie, kukiadhini maisha mwashtuka. No, mbona ameadhini mapema saa hizi? Hebu angalia saa yako, ni isha kweli? Hebu angalia saa ya redio, ni isha kweli? Hebu huamini hata saa ulioivaa kwa sababu ya kula. Na hivi ndivyo watakavyofanya wanawake wa Kiislamu kesho kutwa, kesho kutwa. Tulipokuwa mala mchana, mwezi tulioambiwa kulani, mwezi tulioambiwa kuleni, ruhusa kuleni, Rajabu, Shabani, mfungo 9, mfungo 8, tulikuwa tukiekewa chakula kimoja, kijiwali chetu na kimchuzi, yalla yalla, maneno yamekwisha. Kumezidi nini? Kupikwa cha chumvi, cha sukari, cha iliki, cha maziwa, cha nazi, cha pudding, cha nini, cha nini, cha nini. Ukija ambiwa mama Aisha imfika, ni ateni lale hapa hapa kwanza. Ya Allah, mama. Mama wewe ulisema utaka uji wa wimbi hujauma, yalla niakeani, nkiamka tu nitakula. Mama ulitamani juisi ya avocado, hiyo ndio isiliwe, wallahi mtu akaigusa. Ambapo twajua sote Mtume katika kula asema hakuna chombo kibaya duniani katika vyombo vinavyotiwa kitu kama tumbo. Hadithi sahihi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tumbo yataka uweke nafasi moja ya chakula, nafasi moja ya maji, nafasi moja ya pumzi. Sisi huchukua nafasi zote hizi tukatia chakula. Wamsikia mtu ameagizia maji ya kunywa, hebu nipa maji. Ukija dakika 10 amesimama nao akaja akiashika, mbona hunywi maji? Wallahi sijui pa kuyatia. Nasema kweli au bwana joto la Mombasa? Mimi haya maji ninayataka kweli, lakini sina pa kuyatia. Hebu nipa juice, waongeza. Kwa sababu inachukuliwa Ramadhani inafungwa bila ya ilmu. Sijui mimi natoka kitambo Mombasa, nilikuwa humu humu. Nakumbuka hata ilikuwa kuamshwa mtu kula chakula, kula sunna ya daku ilikuwa lazima aamshwe kwa ngoma. Sijui kama yakaliko kama ya kupigwe ngoma ndio wewe uamke. Umesahau tanazzalu almalaikatu waruhu fiha. Katika mwezi wa Ramadhani Mwenyezi Mungu analeta kikosi cha malaika.
Malaika si malaika wa kawaida. Malaika anashuka Jibril, malaika ambaye anakaa chini ya arshi ya Mwenyezi Mungu, atashuka na kikundi chake kuja ulimwenguni. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia kumi lile, idadi ya malaika ulimwenguni ni zaidi ya mchanga ulioko ardhini. Malaika hawa watakuja kuonana na watu wawili. Watakuja kuonana na yule ambaye amesimama yuwaswali usiku, au yule ambaye amekaa yuwamtaja Mwenyezi Mungu. Mwenyewe Mwenyezi Mungu ajua kwamba atawapa nyudhuru wengi katika wanawake katika siku fulani za Ramadhani, watakuwa na nyudhuru za kutoweza kufunga. Hawajafukuzwa katika Uislamu, hawajafukuzwa katika Ramadhani, bado malaika atasalimia atakayekuja mkuta amekaa yuwamtaja Mwenyezi Mungu. Ikiwa wewe utakunywa uji mpaka utembezwe uji, mji huu una wakati wa kutembeza uji, unywe uji mpaka utake kutembezwa. Pana cha kusalimiana na malaika hapo kweli? Mtu ambaye huamshwi ila kwa Kigoma, na hili litafanywa na wanawake wa Kiislamu. Kwa nini? Kwa sababu alladhina atainahum alkitaba yatlunahu haqqa tilawatihi, tumewateremshia Qur'ani watu waisome na kuifuata. Tumeshika upande moja kuisoma tu, lakini kuifuata bado tukali twakata shauri, twataka ama hatutaki. Baadhi ya waume watashibishwa majumbani mwao mpaka mtu ambaye twamuona mchana ana nishati yake, ana nguvu zake, ana afya yake, atoka kwenda msikitini aomba apewe bakora, angalau bakora yenyewe. Kuna paka paka upita, si paka, hawezi kwenda, hawezi kwenda, yumba yumba kwa mashallah. Kwa hivi ndugu zangu, kuweza kupatikana chuo kama hiki ni kwamba tuweze kupata nafasi ya kuupa moyo na kuupa matumaini ya kwamba wakati wowote very soon, hao watoto waliotutolea kasida hapa, hao watoto waliotutajia majina ya Mwenyezi Mungu, hawa watoto waliosoma, hawa watoto waliosoma ni mustakbali wa kheri inshallah, ikiwa tutasimama na chuo hiki kwa hali na mali. Wakati wa Mtume alifungua madrasa mbili. Yeye mwenyewe alikuwa ni madrasa inayotembea, lakini jambo la kwanza, hatua ya kwanza Maka, alifungua madrasa ya Darul Arqam bin Abil Arqam. Mshindilio wa kwanza wa masahaba wa kwanza ilikuwa ni madrasa hii iliyoenua hali ya Waislamu, wakaweza kuifahamu Qur'an na wakaweza practically kuifuata katika kila jambo. Masahaba wakichukua aya mbili au tatu, akaona kwanza ende akajipe mazoezi ya kuijua na kuziandama, arudi tena kwa Mtume, ya Rasulullah, kuna nyingine zimeshuka, nipe. Baada ya hapo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akahamia Madina. Wanawake wa masahaba wakamtizama zile movement zake na haraka zake. Siku moja wakamwita, ya Rasulullah, hebu simama, wewe umekuja ni mtume wa wake na waume, lakini tunaona wanaume hawatupi nafasi. Waume hawa katika jihadi unao wewe, waume hawa katika mazishi unao wewe, waume hawa sala za jamaa wewe na wao, waume twataka, sikiza ya Rasulullah. Na inshallah iwe ndiyo nia ya kila mwanamke aliyehudhuria na kila mwanamke ambaye aliona jengo hili lina maana. Sikizeni habari ya wanawake na Mtume. Wamwambia, ya Rasulullah, twataka upange siku ya sisi na wewe utusomeshe mwenyewe, tutaka kusikia dini kutoka katika masikio yako, katika midomo yako.
Ambapo hao wanawake walikuwa wa masahaba. Ikiwa Abubakar Siddiq yuko na Mtume mchana mzima, ataleta nyumbani alichokipata. Ikiwa Umar yuko na Mtume mchana mzima, ataleta nyumbani alichokipata. Wakamwambia no, twataka sisi na wewe. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akawaambia wanawake, akamwambia no, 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 no. Ali yuko atawaletea, Abu Huraira yuko atawaletea, antawaletea Aisha atawasomesha, antawaletea Hafsa. Hapana. Akawaambia wanawake Madina, tafuteni nyumba mutakayo wenyewe, munapopataka mupange siku nitakuja kuwasomesha. Hivi ndivyo ambavyo matakiwa mufanye. Sikuifungua jengo hili, kuliimarisha jengo hili, kulichangia jengo hili kwa sababu ya watoto tu. Talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslima. Kutaka ilmu faradhi haina mtoto. Ukilisikia jambo ni faradhi Kiislamu, si hafaridhishwi mtoto. Talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslima. Hivi ndivyo ambavyo yatakiwa nia zetu, pamoja na kwamba watoto wetu watabodi hapa, pamoja na kwamba watoto wetu watasoma hapa, pamoja na kwamba watoto wetu watakuwa na mipango program mbalimbali hapa. Mutafute mipango ya kila mmoja wenu. Tena nataka zungumza na Sheikh katika mashauri nitakayofanya na yeye. Sisi tumeanzisha sasa hivi bara waliosilimu na ambao ni Waislamu hawakuwahi kusoma, tumepanga classes wiki mara tatu, ukiweka Jumamosi na Jumapili wiki mara tano, wanakuja kusoma pale. Sikuja tu kuhudhuria na kutafuna tambuu na kutoka, hapana. Tunataka wahudhurie, wasome, wapewe madarasa ya kufuatilia, na mtihani utafanywa na certificate watapewa. Tunatakiwa tuimarishe mpango huo ndio tupate full commitment katika kutafuta elimu, kwa sababu mengi yanayotupata ni kwa sababu ya uzorotaji wa malezi ya kiilmu katika nyumba zetu, uzorotaji wa mipango ya kiilmu katika majumba yetu. Uzorotaji huu umetuletea maafa mengi sana. Tumekuwa hatujuani, tumekuwa hatutatuani. Angalau watu kwa ilmu, huyu ana hadithi, huyu ana aya, zikiunganishwa pamoja zinaweza kutufanya tutatuane. Lakini kwa sababu sote hatuna, imekuwa sasa ni mivurugano mimoja mimoja katika kila jambo, sio katika ndoa zetu, sio katika malezi yetu, sio katika maisha yetu. Tumekuwa na mambo ya matatizo makubwa makubwa. Kwa hivi tunatakiwa kuona kwamba katika kuimarisha ilmu, mstari wa kwanza tujinufaishe sisi wenyewe. Mstari wa kwanza, kusoma hakuna umri, kusoma hakuna umri, kusoma hakuna mpaka, labuda ilmu za kishughuli nyingine. Wewe leo ukienda zako skuli yoyote ukibisha, wataka kwenda kusoma, wataka kuingia standard 4, standard 3, watakwambia no, no, according to your age hutufai. Lakini Qur'ani haikuja Mtume sallallahu alayhi wasallam akaja akawapata masahaba wote ni watoto, akawajengea madrasa, aliwapata kila mtu na umri wake. Mtume akiwa miaka 40, yeye mwenyewe alianza kusoma katika umri wa miaka 40, yeye mwenyewe. Uislamu ulipata ma kunta tadri mal kitabu wala al-iman Muhammad. Imekupata dini hii, huna kitabu, hujui Qur'ani, hujui ilmu, hujui imani nini. Mwenyezi Mungu akakupa Qur'ani ikakuendeleza. Lakini leo sisi katika Uislamu ni mukhalafati nyingi sana tofanya, ni makosa mengi, na twadai kwamba tuko katika. Juzi nimekuwa na khutba siku 5-6 zilizopita, tumealikwa kwenda kuzungumza na wanawake wa Nairobi. Katika darasa nilokuwa nayo nimekwenda kuzungumza Juu ya research bahth iliyotufikia sasa hivi kwamba wanawake wa Kiislamu wanaovaa mabuibui wana makosa 20, 1 2 3 to 20 katika hijab. Si matatu, si manne, makosa 20. Makosa 20 wanafanya wanawake bila kujua. Mtu aona akishatia tambara lake jeusi akitoka yuko sawa. Makosa 20 juu ya hijab. Kwa nini? Kwa sababu kuvaliwa hijab bila ya misingi ya Uislamu. Umepata tu hii ni hijabu ya Dubai twa, hii ni hijabu ya Bangladesh twa, hii imekuwa hata wanaoishi Europe wanakwambia no, Sheikh Juma, you know, we in Europe we can't, no, Sheikh. Ala, kuna na hijabu ya Europe, kuna na hijabu ya France, kuna na hijabu ya zimeenea. Hijabu ya Mungu imepotea. Nilikuwa naona kama ikiwa nitapata nafasi Mombasa ingekuwa vizuri sana ikiwa tutaweza kupata mjumuiko huu ukaweza kusikiza matatizo ambayo yanaenukia na maafa mengi yanayowapata wanawake wetu kwa sababu ya uzorotaji wa vazi la hijabu. Vazi la hijabu likizorota twapata tabu sana. Katika moja ya mambo tuliyoyapata ni kwamba hata wanawake wa Kiislamu wamewaandama Mayahudi kuvaa viatu vya juu. Wavaa viatu vya juu haswa kwa msingi gani? Nani wewe ulimsikia mpewa talaka kwa sababu ni mfupi? Nani? Mimi nishakukubalia mke wangu mfupi, twaishi. Ikiwa mimi nishakubali ufupi wako, akufanyaye umdanganye kwa urefu wa viatu vya nchi sita, nani aitwaje huyu? Hafai kujulikana. Msiache darasa, jibuni. Mimi na wewe tushakubaliana, wewe mfupi umfupi, unishanzalia watoto, nishakubali umfupi umfupi. Twaishi humu ndani. Tukikaa mimi na wewe huku ndani mrefu, mimi mfupi ni wewe. Tukitoka huku, kila tukitoka wewe nipita nchi mbili tatu, huyu ambaye wamuongezea kimo aitwaje huyu? Sisemi kwa ubaya, lakini hakuna mtu aongezea kikimo kweli. Wewe nishakuwahi, wewe nyamaza, lakini huku wenzako huku nje wataka warefu na wenzio huku nje wataka warefu, ngoja niwatilie nchi nne angalau. Basi hivi limpotea ni basi tu vyavaliwa viatu virefu havina sababu, haiwezekani, haiwezekani. Tumekuja sasa hivi katika mambo ya mavazi, waume wengi wengi wamepata bahati mbaya za kuwapata kila anapomuona mke wake, kwa sababu hawavai kwa sababu ya uongozi wa Qur'an, wanavaa kwa sababu ya uongozi wa dunia utakavyo. Kila anayemuona mke wake nyumbani yuamuona kwa matambara na kwa nguo za kwenda matangani, basi wanaofaidi uzuri wa mke, wanaofaidi uzuri wa mke wa mtu na usmati wa uvaaji wake ni walioko nje. Wewe ushamuona mwanamke kuvaa bangili, akavaa ma earrings, akatia lipstick, akaingia bedroom. Ikiwa katika 30 kumeanguka mmoja, kweli waambiwa wako hivyo? Watakaovaa smart, watakaojipamba smart, hata karibu takriban ni alama yetu. Ukimuona anjipamba ujue huyu ruhusa ya kutaka kutoka haimbali. Sasa huu ni utaratibu ambao si wa Kiislamu. Tunajaribu kuishi bila ya ilmu, ndiyo inayotuletea katika halaka halaka za namna hii. Juzi nimewaambia watu wanawake, nimewaambia mwapenda sana kula kwa mkono wa shoto, wakaruka. Kaambia yes.
Ni wanawake kidogo sana ambao hawali kwa mkono wa shoto. Tukubaliana au? Mwanamke atapika, afanye, atie viungo vyake, afanye atakavyofanya. Ikibidi sasa ataka kuhakikisha nilichokipika je, kimefikia kuridhisha watu, atachukua mwiko kwa mkono wa kulia, atie ndani ya chungu, atie katika mkono wa kushoto, arambe. Nambieni nambieni baridi ya Nairobi ni haribu. Ni kweli kweli? Mtume asema kula kwa mkono wa shoto unakula na shetani, unaramba kwa mkono wa shetani. Maradhi ikishakuwa wala kwa mkono wa shetani, maradhi yanayotufikia, visirani vinavyotufikia, shida zinazotupata, pengine kwa sababu ya ukele wa kula kwa mkono wa shoto. Na hii tabia ya wanawake, hata mke wa shekhe ni hivyo hivyo. Na mumeambiwa mkaichukua hii aya mkaichezea, udhkuru llaha dhikran kathira, mkumbuke Mwenyezi Mungu sana. Hai ni neno kumkumbuka Mwenyezi Mungu sana, kila utakalofanya si kwenda kupiga kelele kumtaja Mwenyezi Mungu kwa makelele na fujo, ni kwamba kila utakalofanya kwanza tanguliza kumkumbuka Mwenyezi Mungu. Katika kupika Mungu ataka nifanye nini? Katika kuonja Mwenyezi Mungu ataka nifanye nini? Katika kuweka chakula Mwenyezi Mungu ataka tufanye nini? Katika kesho kutwa au pengine sasa hivi tunakula vyakula tunamwaga chakula, ambapo mara nyingi ya visirani vinatupata hapa. Tunaingia ndani ya majumba kicareless, tunaingia majumbani kizungu, kaka kaka, haya vipi, poa, mambo vipi, mwenye maji ankuja nino hivi. Mtume akwambia ukiingia nyumbani kwako, jambo la kwanza ukifungua mlango sema bismillahi, upige salamu ndani ya nyumba, hata kama nsuku hakuna mtu. Sema bismillahi, ufanye nini? Useme assalamu alaikum. Lina shida hili kusema? Sasa Mtume akwambia mwenye kuingia ndani ya nyumba yake akapiga bismillah na akatoa salamu, mashetani waliokufuata hawaingii na mashetani walioko ndani ya nyumba hutoka. Yule kiongozi wa shetani huambia wenzake, leo katika nyumba hii hakuna chakula na hakuna pakulala. Nisikizeni vizuri, tendeni taratibu. Mashetani huambia wenzake, shetani yule kiongozi, nyumba iliyopigwa bismillahi na ikapigwa salamu ndani ya nyumba, mashetani kiongozi huambia wenzake, kumbe si mmoja, ni grupu nzima. Yule amekuja na grupu nzima, akungoja ufungue aingie. Ikipigwa bismillahi na ikipigwa salamu, shetani huambia wenzake, katika nyumba hii leo hakuna chakula na hakuna pakulala. Maana yake nini? Ikiwa hukupiga nini, what happened? Ikiwa hukupiga maagizo ya Mtume ni hayo, atiu Allah wa atiu Rasul. Maagizo ya Mtume ni hayo sallallahu alaihi wasallam. Ina maana ikiwa hukupiga bismillah na hukupiga salamu ndani ya nyumba, mashetani walioko ndani wanabakia na waliotoka nao nje wanabakia, wanaingia ndani. Ikiwa mashetani kigrupu kizima kitakuwa ndani ya bedroom yako, ndani ya ukumbi wako, ndani ya sitting room yako, watarajia nini? Watakusomea ruqya? Nini kinatokea? Ukipeleleza katika maisha yetu sote, vita vingi viko bedroom.
Vita vingi viko ndani ya nyumba, vita vingi viko hivyo. Kwa nini? Kwa sababu vile vitu ambavyo vingetudhuru tungevizuia, hatuwezi kuwa na time ya mambo hayo. Papa, vipi? Friji liwaka? Liwaka. Na taa zote zawaka. Hivyo. Ushamaliza kupika? Nishamaliza kupika. Hivi basi. Mtume sallallahu alayhi wasallam, na nyinyi watoto wa kike mngekuwa mwavitafuta vitu vya kuweza kuweka usalama katika majumba yenu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema katika chakula mnachokula, katika chakula mnachokula ni tembe moja tu au ni tonge moja tu ambayo ndiyo iliyobeba baraka ya nyumba, baraka ya kile chakula. Kwa hivyo msimwage mwage chakula, hujui ile tembe iliyoanguka pengine ndiyo iliyochukua mafanikio ya rehma ya kile chakula. Wewe wafuata tu kushiba, lakini hupati mafanikio rehma ambayo mwenyewe Mwenyezi Mungu ameiweka pengine katika tembe moja, katika tembe mbili. Yule aliyemswalihina sana atupa tembe ngapi za chakula katika sahani moja? Haitoshi kusali. Uislamu si kusali peke yake. Laisa albirra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriq wal maghrib. Kusali peke yake, kuna mambo kadha wa kadha ambayo yatakiwa kuwe na ilmu, yatakiwa kuwe na desturi za Kiislamu, yatakiwa kuwe na mambo ya mikakati ya Kiislamu. Leo imerudi imezunguka dunia, inkuwa yatupokonya vitu vyetu, ikarudi ikaja ikatufundisha mambo yetu. Nimesema sana katika darasa nyingi, neno dogo sana, lakini ukilichukulia tulivyolipuza, kumetoka maprofesa ulimwenguni, Europe wametoka, sijui wapi sijui wapi, wamemiminika huku kwetu, vyuo vikuu na kila pahali, kuja kuambia watu wajua kwa environment ilivyoharibika, Afrika ilivyo na balaa nyingi, mwatakiwa muoshe sana mikono. Na mpaka Waislamu wakafurahikia sana, ya tumekuja kufundishwa kuosha mikono. Wakafurahi sana kwamba kuja maprofesa kuja kutufundisha kuosha mikono. Ni kweli si kweli? Hebu hisabuni, fanyeni hesabu. Mtume Muhammad yasema, tuambiwa katika habari, Mtume alikuwa haingii nyumbani kwake ila aoshe mikono mara tatu, ndio kazi yake ya kwanza. Ataosha mikono kwanza, apige mswaki. Tuchukue ila mikono, Mtume ataosha mikono mara tatu, ndivyo sivyo? Wewe wangia mara ngapi ndani ya nyumba kwa siku? Mtume kila akitoka nje akiingia ndani aosha mikono. Wewe wangia mara ngapi kwa siku? Na sifa za Mtume ambazo muhimu kwako ni zile sifa za kuigizika. Ukenda tu ukishughulika kuwa Mtume alikuwa mwekundu, hamtangamana na weupe, alikuwa mweupe, hamtangamana na wekundu, itakusaidia nini? Huyu mweupe, na ukiwa mweupe huyu wa kutangamana hivi na hivi. Mtume ni mrefu si mfupi, wewe mrefu. Mtume ni mrefu si mfupi, wewe mfupi. Umempata wapi? Mtume alikuwa na nyusi kifungo, huna wewe hata zime hizo nyusi. Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa nywele zake zikimwaika, wewe huna. Sifa za Mtume, wala kum fi rasulillahi uswatun. Sifa za Mtume zile zinazotusaidia, zile ambazo zaigizika. Ndio tukaambiwa tumeletewa Mtume mwanadamu mwenzetu ili tuweze kumwigiza. Leo kumeingia janga mpaka sasa hivi research ambayo imekamilika, maafa makubwa katika kupata kolera, kupata kipindupindu, kupata meningitis na maradhi makubwa makubwa ambayo hayakupi time, yakikushika unahesabiwa masaa gone, umeenda. Yamehusika katika kutoosha mikono. Ni kweli kweli? Ulimwenguni sasa kumetolewa siku yaitwa siku ya kuosha mikono.
Mtume akiingia ndani ya nyumba aosha mikono mara tatu. Mimi nauliza Muislamu wa kawaida, hasa nyinyi wanawake, kwa siku moja watoka ukiingia nyumbani mara ngapi? Kuna ngwara chukua watoto skuli unrudi, unkwenda kuna kuwapeleka unrudi, kuna kuwachukua ukarudi, kwenda kununua vitu ukarudi, ndivyo sivyo? Sasa fanya tu kwa uchache, kuna kwenda kazini ukarudi, waingia mara ngapi?